Kuna wakati mwingine unaweza ukapitia kesi, ukapitia majaribu, ukapitia mateso kazini, vikao vya kukutosha. Usiogope, ni growth, unakuwa. Haya, wachache wamesema amina. Na mimi nataka nikwambie, hakuna namna unaweza ukakua kitaaluma na kwenye nafasi kama wengine huko kazini hawajainuka kinyume chako. Wanasaidiaga sana makuzi, yaani wanasaidiaga sana. Na wakati mwingine Mungu anaruhusu yatokee ili ufike mahali fulani ambako unapaswa kwenda. Kuna kiwango cha nidhamu lazima ufike. Kuna kiwango cha kuheshimiwa na kujiheshimu lazima ufike. Na hakuna namna nyingine unafika. Mungu anaweza akaleta crisis. Sasa kuna watu wanalalamika hapa. Na mimi nataka nikwambie, Mungu hataruhusu kitu kitokee cha maana kwenye maisha yako kama hujakuwa. Jitahidi tu kukua ndani kila mara. Yaani jitahidi kukua. Usirudie mambo ya kipuuzi yale ya mwaka jana ni yale yale unarudia. Yaani hautokagi. Kuna wengine hata Mungu anawapitisha lakini haoni, hakuna changes. Ubadilishi mindset yako. Hakuna kiwango cha discipline. Yaani ulivyokuwa na uenda wazimu wa mwaka jana na mwaka huu nao, na huu ni mwezi wa 9, hata hakuna kitu kinatoka ndani yako. Umetia mgomo wa kubadilika. Ni nini kinachokushikilia hapo? Labda nitakufundisha taratibu utaweza kuelewa kwa nini tunazungumza juu ya ukuaji binafsi, personal growth. Na kuna watu wengine ambao wamekuwa mpaka mtu anasema, jamani, huyu jamaa alikuwa mropokaji kweli, lakini siku hizi ametulia. Huyu jamaa alikuwaga mbea nipashe, lakini siku hizi ameokoka. Huyu jamaa alikuwa kiguu na njia, lakini siku hizi amebadilika. Huyu mtu alikuwa mlevi baa, anahama baa hii kwenda baa nyingine, lakini sasa hivi tunamuona ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Kuna ukuaji umekuwa ndani.